Kwenye kipindi cha Central ya Clouds FM pale Mikocheni jijini Dar es Salaam, kipindi ambacho kilikuwa na mgeni rasmi Shafii Dauda, mtangazaji akiwa Farhani Kiam na mdada mmoja mrembo kwelikweli. Ikafikia hatua ya Farhani Kiam kumuuliza swali legend huyu wa soka Tanzania Shafii Dauda juu ya nani bora kati ya Henock Inonga Baka na Ahmad Baka, nani bora kati ya beki hizo mbili. Leo amemaliza mjadala huo, leo amemaliza debate hiyo ambayo imekuwa ikizungumzwa kwa muda mrefu, na hii tu ni mara baada ya Simba kuchakazwa vikali dhidi ya Tanzania Prisons. Amesema ya kwamba madhaifu alionayo Henock Inonga Baka ni mara mbili ya madhaifu alionayo Mohamed huyu namzungumzia Ibrahim Baka, na hii tu ni mara baada ya kuelezea juu ya udhaifu alionao Henock Inonga Baka. Ni mchezaji mzito, ni mchezaji ambaye ana reaction ya haraka haraka, hana uwezo wa kureact haraka pindi ambapo amepoteza mpira au pindi ambapo anapoteza mpira katika eneo la hatari, na kwa namna moja ama nyingine hii imekuwa ikigharimu Simba kwenye mechi nyingi ambazo wamecheza na kuruhusu magoli. Ni kitu kibaya kwelikweli, ni kitu kibaya ambacho kinaigharimu Simba kwa namna moja ama nyingine. Ifahamike kwamba Simba ni klabu kubwa ambayo inahitaji matokeo mazuri wakati wote na saa yoyote, na ndicho ambacho mashabiki wengi wa mnyama wanahitaji kukipata wakati wowote na saa yoyote. Na strengths kwa maana ya faida ambazo iko nazo Ibrahim Baka ni namna ambavyo anaweza kufanya tackling, ni namna ambavyo ana uwezo mkubwa wa kufanya marking na kuwin mipira ambayo anaikaba kwa striker ama mchezaji yoyote ambayo yuko katika eneo la hatari la Young Africans Sports Club. Na yeye kwa binafsi akasema ya kwamba hivi sasa anazungumzia current, mbali kwa kuachana na hizo historia pengine za nyuma ambazo zilishawahi kufanyika, anazungumzia on the current performance, juu ya ufanisi wa kazi wa sasa kati ya beki hizi mbili. Beki bora ni Ibrahim Baka wa Yanga, yeye ndiye ambaye amepropose kuwa beki bora wa pengine ligi kuu soka Tanzania bara hadi kufikia hivi sasa. Uwezo wake umejidhihirisha kwenye mechi za kimataifa, uwezo wake pia umejidhihirisha katika mechi za ligi kuu soka Tanzania bara, akiilinda vizuri lango la Djigui Diarra asiruhusu magoli, na ndio hadi tunapata takwimu ya kwamba golikipa wa Yanga Djigui Diarra ndio golikipa mwenye clean sheets nyingi zaidi ya golikipa yoyote wa NBC Premier League. Ni taarifa njema pale Jangwani, ni taarifa ambazo zinatia moyo, ni taarifa ambazo pengine kwa namna moja ama nyingine zinaifanya Yanga iwe na confidence, iwe na hali ya kujiamini kweli kweli, na hapana shaka Ibrahim Baka amethibitisha hayo, si kwamba pengine legend huyu ile Shafii Dauda anapendelea juu ya kutoa hizo pongezi kwa Ibrahim Baka pengine kwa sababu amekuwa ni Mtanzania. Hapana, kila mmoja anatazama mchezo wa mpira wa miguu kwa ufanisi na weledi mkubwa sana. Kazi kubwa anayofanya Ibrahim Baka ni mara 10 ya ile kazi inayofanywa na Henock Inonga Baka. Ameshuka kiwango, pana shaka Henock Inonga Baka kiwango chake kimeshuka, na ndio maana nafikia hatua kila mechi ya Simba ambayo